Ni takriban majuma matatu kuanzia hapa kwenye Khalif Live niangazie swala la Bura Irrigation Scheme.
Bura Irrigation Scheme, one of the largest irrigation schemes in Kenya after Mwea. It is located in Tana River County, specifically Bura. 14% of the Tana River land is arable, enough to sustain the county. But why the county still suffers for food instability?
Na leo afueni kwa wakulima. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Ingawa hawakupata ufumbuzi wote, ila wameona nusu ya ufumbuzi. Mheshimiwa Mwaura Bwana Matapu anayepania kukingatia kiti cha useneti katika kaunti ya Tana River aliweza kufika hapa katika mashamba ya Bura siku ya leo, akianzia kijiji cha 9 na cha 7.
Haya ndiyo maisha ya mkulima wa Bura. National Irrigation Board ama leo inaitwa National Irrigation Authority imekuwa katika ardhi hii ya Bura takriban miaka 43, na ikiwa taasisi kama hii au mamlaka kama haya ya kiserikali yamewekeza uwekezaji wa kilimo katika Bura kwa kipindi cha miaka yote hii, ilikuwa inatakikana uwekezaji huo uonekane katika maisha ya hawa watu. Lakini angalieni nyumba hizi, angalia maisha wanaishi, angalia maisha walivyo, angalia watoto. Sasa hii Bura ama nini National Irrigation Authority, malengo yake haswa kwa Mtana River ni yapi? Malengo yake haswa kwa mkulima ni yapi, ikiwa si kuweza kuwekeza uwekezaji ambao unapatia uwezeshaji wa wakulima hawa? Hili ni swala lazima tuweze kuzungumza hapa na wakulima kupitia kamati yao ya maendeleo, ili tuweze kuinterrogate malengo haswa ya National Irrigation Authority katika Tana River hii, ima ni hapa Bura ama ni kule Hola, ni yapi? Na lazima serikali ya kitaifa iweze kutuambia walitutengenezea hii kwa malengo gani, ikiwa malengo na uwekezaji ule ambao umemiminwa ndani ya hii authority miaka nenda miaka rudi haionekani katika hawa watu. Hawana leo mtaji, hawana ardhi, haina title, hawana access ya uwezeshaji ya kupata capital ya kufanya ukulima wa endelevu wa kiuchumi, hawana ukulima wa haji wanaofanya, maji ni hayo hayo yanajaa changamoto, mbegu kupata ni kero, ufanisi aina yoyote kupata ni yote. Lazima tuweze kuchunguza upya maana ya National Irrigation Authority na malengo yao hapa ni yapi, na ikiwa hatutayaona haina budi basi itabidi tuweze kuchukua kaunti ya Tana River iweze kwenda mahakamani kurecall ardhi yake iregeshewe wananchi wake.
Na hapa wakulima walikuwa na vilio tofauti tofauti, kilio kama kile cha maji, kilio cha ukosa uzalishaji bora, ila hapa changamoto kubwa ilikuwa ni ukosefu wa maji.
Maji tuseme ni kitu imeenda kwa muda mrefu, na sisi kama viongozi tunajaribu vile tunaweza maliza hii shida, lakini kazi yetu huwa ni bure. Juu hata tukipeleka hii mashida wakulima kule ofisi hiyo ya NIA, wao wanasema watakuja kutengeneza, lakini hawaku. Saa hii ukitembea kwa hii mashamba, mashamba mengi saa hii yameungua kwa ukosefu wa nini? Wa maji. Na hasa kabisa hii shida ya mkulima wa Bura ni kukosa maji. Kama tungepata maji ambayo itakimu kila mkulima, hakuna kitu tungeomba kama msaada. Maji tunapimiwa kama dawa. Maji yako katika mto, lakini kuyalete kutoka kwa mto kuja kwa wakulima, hapo ndio shida inakujia, ambao kwamba kwa saa hii wanatumia diesel, wanatumia zile pump ambazo zinatumia diesel. Sasa hiyo ndio shida moja. Kama wangeondoa hizi pump iwe kuna gravity, maji inakuja yenyewe, hiyo shida ingeisha kabisa.
Maji imekuwa kero, imepunguka zaidi kwa sababu maji haikuji vile ilivyo, na hasa imetuweka hasara kwa sababu tunapojaribu kuamka tunadidimishwa ni kwa sababu ya mpangilio huu wa maji wa NIB.
Hasa siku ya Jumamosi, Jumapili, wakisema kwamba shirika la NIB ambao kwamba hivi sasa linajulikana kama vile NIA, National Irrigation Authority, ina mbinu na ina mazoea ya kufungia wakulima maji siku ya Jumamosi na Jumapili, wakisema kwamba maji yatapampiwa kwenye Bura Water.
Eleza kwamba kuna ile masaa 24 ambao kwamba hiyo masaa 24 wanapeleka water, lakini kulingana na vile mimi nimeonelea hii maji huwa inafungwa Friday jioni, inakuja Jumatatu ama Jumanne. Sasa ukiangalia hiyo unaona si masaa 24 inaenda mpaka 3 days to 4 days bila maji. Hiyo maji kisha kuja Inakuja tena inachukua 2 to 3 days inaisha.
Inatoka main yale yakistahili kufunguliwa yaje hapa, ndio pale mbele, twendeni.
Twendeni.
Twendeni. Ambapo imetoka na nini?
Fungwa. Hii maji inasemekana inaenda water works, si ndio? Na sisi ambao inahitaji sisi tupate hiyo maji safi hatuyapati, lakini saa hii imezuiliwa hapa, inaenda wapi? Water works. Sisi haya ndio utakuta sisi tunayachota haya haya.
Twendeni pale main steering.
Huku wakulima hao wakitoa lawama zao na kusema wamepoteza pesa zao nyingi mashambani, licha ya wao kulipa shilingi 7,500, hawaoni pesa zile zina manufaa yapi.
Mashamba yamekauka kabisa, na vyenye yamekauka, mkulima imebidi afanye nini? Yeye analipa 7,500 shamba moja, na ikikauka hakuna ridhaa napewa. Huu msimu ikiisha, kwa sababu hiyo shamba imekauka, hauongei na mtu, hakuna usaidizi na mtu, hakuna kiongozi yoyote ambaye kwamba anakuja, hata tukienda wapi.
Tuko na shida wakulima, tumepitia hii shida miaka mingi na ndio imetufanya hata tusiwe na maendeleo yote. Maisha yetu ni shida, watoto wetu ndio hata wanakosa karo ya kwenda kusoma. Tunaomba serikali iangalie shida kwa undani, isaidie mkulima wa Bura wa Tana River.
Ila siku ya leo, baada ya dakika 30 ya sisi kuanza uvumbuzi wetu na uchambuzi wetu, hakika mambo yalichukua mkondo mwingine. Tulijulishwa na wakazi wa hapa kwamba maji yakifungwa siku ya Ijumaa hufunguliwa siku ya Jumanne, ila leo siku ya Jumapili maji yamefunguliwa. Hakika kufika kwetu kumechangia wakulima kupata maji ya haraka. Na je, tukizidisha mwendo wa kasi wakulima watasaidika? Na je, suluhisho ni ipi? Ila hapa Mwaura Mwatapu aliweza kuzungumzia swala hilo kwa undani.
Unajua mimi siku zote huwa na issues na mtu mweusi kwa sababu vitu vyote yani kwamba hata akasoma namna gani huwa hana haraka ya kuendeleza. Na siku zote nasema adui ya mtu mweusi ni mtu mweusi aliyesoma. Kisomo chake badala ya kukitumia huko katika miundo msingi anakitumia maofisini. Kwa sababu kwa swala la gravity, wacha hapa ile National Irrigation, ile Hola Irrigation, wakati mkoloni alikuwa yuko hapa, maji yalikuwa yanatoka mtoni yenyewe yanachururika kwenye canals mpaka kule Mau Mau mpaka Chamnyaka yenyewe naturally. Na wakati ule hakuna technology zile za hali ya juu ambazo tuko nazo sasa. Ikiwa mzungu alilifanya hilo 1950, 1952, 1953, 1955, canal zote zilikuwa zimejaa maji. Sisi tunashindwa vipi kulifanya hilo sasa? Sasa shida pale inatokamana ni kwamba hii NIA wanaweka katika hiyo bodi, alafu wanafanya wasimamizi katika hii irrigation watu ambao kwamba labda hawana ghera na hapa pahali, hawana ghera na wenyeji, hawana mahusiano na wenyeji. Ni watu wametolewa, wametafutiwa kazi kutoka huko kwingine, wanatafutiwa pahali pa kupachikwa, anawekwa hapo, anaambiwa sasa hiyo kazi anaifanya ofisini. Anasahau kwamba ingekuwa ni bora wachukuliwe hawa hawa wakulima wenyewe, wanatoto waliosoma, wapewe majukumu ya kusimamia hili na hili litafanyika. Kwa sababu sioni kwa nini tusome na hiyo elimu iwe haitusaidiwe, ni elimu ya kusoma Kiingereza tu, maana Kiingereza hakiliki. Watu wanatakikana wawe wanakula elimu ile ambayo wameipata. Kwa hivyo tutakapoweza kupata mamlaka haya, tunaweza kutia shindo la shindikizi la kuhakikisha wakulima wanaweza kupata mahitajio yao kikamilifu. Hata inasikitisha sana, unakuta mkulima hapa ana shamba hapa, anakosa hata access ya mtaji, hana namna ya kupata mtaji wa kumwezesha kufanya kilimo chake. Inabidi tena anarudi akodishe hichi kishamba tena kwa mkulima sehemu nyingine. Mkulima atoke Mwea aje alime mpunga Bura. Na kile anachofanya anamwandika mwenye shamba, anaandikwa kibarua. Sasa haingii akilini. Ni kwa sababu gani? Ndani ya Tana River wakulima wetu hawana access ya capital, na tunazo serikali ya ugatuzi. Sasa hili nalo ni jambo ambalo linahitaji lazima liangaliwe, na ili watu wapewe access ya capital ya kuwezesha kwamba wanaweza kukopa na kufanya yao, na wakipata wanaregesha, na wengine na wengine.
Usikose kujiunga nami nikikutamatishia Bura Irrigation Scheme kwa lugha ya Kimombo, nikikujuza iwapo mashamba yapo, mbona wakulima wahangaike bila lishe, bila mapato, kwa lugha ya Kimombo food insecurity. Hapa nitakujuza mengi kuhusiana na Bura Irrigation Scheme, ila kwa leo hakika kufika kwa Mwaura Mwatapu kumechangia pakubwa. Nimekuwa wako mdadisi Daud Khalif nikiripotia YouTube Khalif Live.